Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe.
Mwizi kimya kimya, tunaelewana? Sisi tunafukuza mwizi kimya kimya, ila ninamuomba mwalimu Sven Vandenbroeck, lile jenereta letu, naomba tutulie kidogo.
Tutamfunga yote. Tutamfunga yote. Tutamfunga yote.
Naomba mwalimu aendelee kumpa nafasi Meddie Kagere Terminator.
Vunja. Mwamba tuliaje. Asante baba.
Sawa?
Asante.
Kwanza piga kelele kwa Meddie Kagere. Okay. Basi basi.
Jamani, kuna kitu kimoja nataka niongezee.
Ngoja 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 kwanza ngoja.
Kuna kitu kimoja nataka niongezee.
Endelea, endelea bigi. Endelea.
Themanini. Bwana, uwezi ukamwanzisha Kagere Chama ukamweka nje. Yaani sisi tunachokitaka usije ukamchezesha mchezaji ili aonekane hafai.
Ndio.
Tuna imani na Kagere, Kagere anajua wala hamna halina ubishi.
Sawa. Sawa.
Hakuna mwana Simba wote anayebisha.
Lakini narudi ya leo kama leo
Ni hilo tu.
Haya, okay, amemaliza.
alikuwa hatakiwi Kagere kuanzishwa kwa sababu ya juzi waliyasoma kisaikolojia kikwetu.
Ndio.
Leo alikuwa hatakiwi Kagere kuanzisha mechi hii. Leo kwenda kutumia forward viungo kuna Kagere katumika pale Chama. Bocco amekuja kuingizwa kipindi cha pili.
Maliza, maliza balo, maliza nimalize.
Sio nimalize. Unajua kikubwa nini?
Maliza. Twende.
Kikubwa leo kama hawa walishasoma saikolojia, hawa waruka magwanda walishasoma saikolojia za sisi.
Tulia. Tulia basi, tulia basi.
Kwa hiyo kikubwa leo tulikuwa tutaki tuanzishe mfumo tuliotoa juzi. Huko tunakoenda tuna changamoto nzito zaidi ya hichi. Kama hichi cha leo tunalaumu kipindi cha pili, je, huko mbele tunapoelekea ni pazuri au ni njia iliyokuwa sahihi?
Haya.
Kikubwa wachezaji wajitambue, wasikose njia. Kwa sababu kikubwa wameagizwa. Kuna mtoto Miquissone.
Asante.
Miquissone ana kioo cha jamii, ndani ya jamii wana Simba wote wanamuona.
Chuma ile.
Kikubwa piga kelele kwa Simba yake.
Simba.
Nataka nimalize.
Oya, jamani ngoja.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Wewe hebu tulia, tulia kwanza na biliani.
Simba ni brandi kubwa, sawa?
Tulia.
Simba ni brandi kubwa. Hatubabaishwi, hatutishwi na chochote.
Hebu tulia kwanza na biliani lako.
Tunachotaka ni pointi 3, tusonge mbele.
Tumemaliza. Tusikilizane.
Kimataifa Mwenyezi Mungu atusimamie. Simba ni alfa na omega, nishawaambieni. Yanga natuma salamu.
Bwana wewe sio Yanga utopolo bwana.
Wale wametushikia nafasi yetu. Simba itabakia kuwa Simba. Alfa na omega Simba. Nataka nikwambie kitu kimoja, sawa? Nataka nikwambie kitu kimoja. Hakuna hata siku moja Simba inakosea sehemu yoyote, kuanzia uongozi, mashabiki, wanachama mpaka wachezaji. Pointi 3 muhimu, tunamsaka aliye juu. Nimemaliza.
Jamani, sisi tunasemaje? Ninawaomba mashabiki wa Simba. Tumeanza hapa, basi tukutane Mbeya, mechi na Mbeya City. Jumapili tunakwenda kuchukua pointi zingine Mbeya. Tukirudi tunakwenda zetu Platinum. Tukutane Zimbabwe. Sisi sasa hivi tunaangalia mechi za kimataifa. Nyie tunafukuza mwizi kimya kimya.
Yeah.
Ninawaonya utopolo.
Nasemaje?
Narudia tena utopolo. Msije mkasema Simba wananunua mechi, mtatuonyesha maduka wanayouza mechi. Yule anaitwa Mwamba wa Lusaka. Magoli ya Chama, narudia tena, magoli ya Chama. Ukiingia sakosi yoyote unakopa hela.
Mkopo wazi wazi. Haina hati ya nyumba.
Magoli yote ya Chama. Yaani Chama anapiga magoli, ukiingia sakosi yoyote, benki yoyote unapewa.
Haina hati ya nyumba.
Hamna shati ya nyumba wala nini. Ukisema tu goli la Chama unapewa pesa.
Basi. Nasemaje? Oya, hey. Ngoja, ngoja, ngoja. Biliani. Eh bana, nasema vipi? Sisi tumekuja na biliani leo, sawa eh? Tumeliona biliani na tumelila. Nafikiri mnaliona hapa na limekwisha. Nasemaje? Kocha, nakuomba sana, sabu yako fanya mapema, sio mpaka ufundishwe kazi. Wewe ni professional. Umeenda kumatana kwambia fanya sabu, wewe unafanya shiti. Sisi ndio tunaona mchezo umekaa pale mbele. Sawa, umeona kufanya sabu. Tumepata magoli mawili, Chama kaingia, Bocco kaingia. Nasema vipi? Miquissone, wewe mtoto sio kucheza Tanzania. Jamani, nasemaje? Hata kiwembe kinakata, lakini hakina diwani, hakina mtendaji, hakina mwenyekiti. Mnalijua hilo? Na ukitaka misonyo, nenda kwa Makufikia utapata misonyo mingi sana. Piga kelele kwa biliani lake.
Nasema hivi,
Simba, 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 Simba.
Mwaka huu watakuja wewe, sikiza nikwambie.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.